You're on labor now. Umeanza leba yako, je, umefunguka inchi ngapi? Sometimes we can't even insert a finger kwa sababu hiyo sehemu iko very very small, imefungwa kabisa, iko ndogo, huwezi hata kuinsert the last finger, you can't even insert.
Katika mazungumzo na Hawa Abdul Ghafur, afisa wa afya ya uzazi kaunti ya Tana River, anaelezea uchungu wa mama anapojifungua wakati amekeketwa.
And then inabidi sasa amekuwa yuko full, yuko ready for delivery, we have to do something called episiotomy, tumkate sehemu zote ili tuweke njia ile ya passage ya yule mtoto.
Ikiwa ni mojawapo ya njia zinazosababisha ugonjwa wa fistula. Je, fistula ni nini?
Kwa majina naitwa Safina Ramadhan. Mimi ni mshirikishi wa masala ya fistula Pwani, nafanya na hospitali ya Bomu. Fistula ni tundu ambayo ni kati ya uke na kibofu cha mkojo ama poro, ambao husababishwa sana na msukumo wa mtoto wakati wa kuzaliwa kukaa kwa muda mrefu pale mlangoni.
Na je, mimba za mapema pamoja na ukeketaji huchangia fistula?
Naam, inaweza kuchangia kwa sababu tunasema tukianza na mimba za mapema, msichana mdogo ambaye chini ya miaka 18 hajaweza ama hajakomaa mifupa yake kuweza kusukuma mtoto. Sasa kutokana na hivyo, kuna uwezekano wa kupata shida wakati wa kujifungua na ingeweza kuvuta yale masaa ambayo hayastahili kuchukuliwa. Na huyu ambaye amekeketwa, tunasema kwamba wakati amekeketwa alikatwa hii nafsi alafu ikashonwa. Kwa hivyo ikiwa imeshonwa, ngozi ambayo imeshonwa inakuwa ngumu. Sasa wakati wa kujifungua inahitajika kwamba ile njia ipanuke.
Lakini akina baba nao wanaelewa nini kuhusiana na ugonjwa huu?
Fistula naijua ni ugonjwa wa wanawake ambayo ina include womb ama njia ya uzazi ya mwanamke.
Fistula ni ugonjwa una abnormal connection ya between two bodies. Kitu kama hiyo. Inaharibu organs na blood vessels.
Idadi kubwa ya jamii mashinani huchukulia ni ugonjwa kienyeji na hutibika na miti shamba, na hii imesababisha ndoa nyingi kuvunjika. Huyu hapa Mama Neema aelezea masaibu ya rafikie.
Ikabidi sasa mtoe kwa boma, akatoka kwa boma akatafuta kazi, akawa tunafanya na yeye tu polepole. Bwana akawa bibi mwingine, kulikuwa na mama mwingine mkunga karibu kumwangalia, ndio akamwambia kuna hiyo shida. Yule mama akamtibu. So kumtibu kwake kuna dawa kienyeji amempatia akanywa. Sasa ilipoanza kupasuka sasa ule mkunga sasa ni kumsafisha sasa kule chini. Sasa kila akimsafisha kunatoka maji inanuka. Sasa akaendelea tu hivyo polepole, kila asubuhi anaenda, kila asubuhi anaenda.
Karibu katika makala ya afya tukiangazia ugonjwa wa fistula au nasuri. Langu jina Kulanzomo. Licha ya maendeleo makubwa katika miongo ya hivi majuzi, viashiria vya afya ya uzazi nchini Kenya vinasalia katika viwango vya kukatisha tamaa. Hii ni kweli hasa katika maeneo mengi ya mashambani nchini Kenya ambako wanawake wengi hujifungulia nyumbani bila mkunga mwenye ujuzi na mbali na vituo vya huduma za dharura za uzazi. Hii imesababisha kiwango cha juu cha fistula ya uzazi katika maeneo ya mashambani nchini Kenya. Kabla ya mwaka 2014, takriban upasuaji 1,000 pekee wa fistula ulifanyika kila mwaka nchini Kenya. Inakadiriwa kuwa kesi mpya 3,000 hutokea kila mwaka. Hilo lilimaanisha kwamba idadi kubwa ya wanawake wa Kenya hawakutibiwa kulingana na ripoti ya Fistula Foundation. Katika mazungumzo ya redio kwenye kipindi cha Vox Mtaani, nimezungumza na Bi Safina Ramadhan, mshirikishi wa Pwani katika masuala ya fistula, akiwemo Mama Boi ambaye jina lake hakutaka litambulike, ila hakusita kuzungumzia historia yake akiwa ameugua fistula kwa takriban miaka 18.
Yaani kusema kweli, kwanza nilificha, lakini havifichiki. Kwa kwanza na watoto wasichana lazima ataingia bedroom yako, atajua mama huyu ana shida, lakini vijana lazima utajificha ficha, huwezi kuitoa ile siri kama mama. Lakini nikaja nikaeleweka sasa, wale wasichana walinikubali, asema mama yuko hivi, na watu walinikubali, wakawa basi tunaishi tunasaidiana. Miaka 18 nilikana.
Mama Boi anaendeleza kusema ugonjwa huu haufichiki sababu ya madhara yake.
Huo ugonjwa unajitambua saa hiyo ambapo ukisimama unatota, ujue vinatoka wapi. Hata kujifungafunga vipi, hata ukijisaidia kiasi gani, lazima utajisikia hii, mimi mbona nimetota. Yaani ni kama unajizuia, huendi kwa watu, kanisani inakuwa ni matatizo. Yaani unajiona kama ambaye wewe uko peke yako sasa.
Bi Safina, Dalili za fistula ni zipi?
Mwanamke mwenye fistula huvuja mkojo au kinyesi kupitia njia ya uke, na pia anaweza kutoka kinyesi ama hewa ambayo hawezi kuidhibiti, na kutokana na hivyo kuvuja kunamsababishia kuwa na harufu.
Na je, fistula yaweza tibiwa?
Tunasema kina mama wahudhurie kliniki ili wawe na mpango wa kuzaa. Ni vyema wazalie hospitalini. Na pia vile vile mama anapopata mtoto baada ya mwingine, manake tumesema aliumia, ni vyema kupumzika. Kwa hivyo ni kuchukua mfumo wa kupanga uzazi.
Zaidi ya asilimia 95 ya vifo vya afya ya uzazi hutokea kukiwa na ukosefu wa taarifa ya afya na huduma bora ikiwa ni sababu kuu. Muhimu kuzingatia huduma za kliniki mara kwa mara. Makala haya yameletwa kwako na kutayarishwa nami Kula Nzomo.